Mi kwa majina naitwa Miriam Mwanza Masila. I came from Makueni County. I'm 25 years, a mother of two kids. Mi nimezaliwa Makueni, nikalelewa Makueni. Of which nilienda day school lakini siku manage kumaliza. Nilifika form 2 due to school fees. Hapo hapo nikiwa form 2, vile nilitokanga form 2, sikumaliza 2 months nika get married. Vile nilioleka tukabarikiwa na watoto wawili. Vile tulibarikiwa nao watoto wawili, baba wa mtoto saa akaanza kunitesa. Hapo nilipitia mateso mingi. Then nikasema wacha nijitoe. Mi nikajitoa nikaenda kwetu, lakini hakunifuatilia vile niliendanga kwetu. Baada ya wiki moja alioa. And then mi nikamwacha nijilelea watoto wangu. So my mom and dad ndio wananilelea kwa saa hizi. Vile niliachana na baba watoto, mi nilienda kwetu, nikatulia tu na wazazi. Hapo ndipo sistangu akanipigia simu akaniuliza kama nitaweza kazi, nikamwambia eh, nitaweza kazi. Akanitumia fare nikakuja mahali anaishi, tukaendelea kuishi na yeye. Sasa hapo ndo akanifungulia kazi. Kwanza alinifungulia biashara ya kuuza nyanya. Nikaona hizo nyanya siwezani nazo juu zinaweza kaa siku 3 zinaharibika.
Yeah.
Sasa akaniuliza ni kazi ingine gani yenye naweza fanya, nikamwambia mi naona kuuza manguo itanisaidia mi na watoto wangu. Tukapata connection na kwenda Saudia. Hiyo connection ilitokana na beshte yangu, ndipo alinipelekanga kwa agent. Huyo agent tukashikiliana vizuri, akanitafutia passport. Nikamuuliza kama Saudi Arabia kuna kuanga kuzuri, akatuambia obvious inakuanga kuzuri. Nikakaa, tulikaa mwezi moja ndo nika travel. Passport ilikuanga free, medical ilikuanga free, kila kitu yote ilikuanga free kwangu. Kwanza kitu nilikuanga najiuliza kwa nini hizi vitu sasa zote ni free, hakuna pesa nimetoa, lakini napanda ndege naenda.
Yeah.
Hiyo kitu ilikuanga inanishtua sana, lakini juu sijaipanda ndege nikasema wacha hata mi niende nisikie kama vile wasichana wengine wanasikianga, lakini haja yangu ilikuwanga nipate pesa niweze kusomesha watoto wangu, alafu nipate kurisa hapo familia yetu. In fact vile nilifikanga airport tulikujangwa hapo na driver. Driver akatupeleka direct accommodation. Kufika accommodation hapo nilikanga siku moja, ndo bosi yangu akanikujia hapo. Kwanza kitu ya kwanza nilikuwanga napelekwa as a cleaner. Then vile bosi yangu alikuja, kuna swali tu moja nilimuulizanga, kazi ni gani naenda kufanya? Akaniambia mi contract yako inasema housemaid. Nikamwambia hapana, mi sikuanga nakuja housemaid. Akaniambia itabidi ufanye juu hiyo ndo kazi yenye imekuletanga na hiyo kazi ndo wasichana wengi wanakujanga kufanya huku. Nikamwambia it's okay, mi sikukufa moyo. Nikaendelea tu nikasema acha tu nijikakamue niende nifanye nini, niende nipate kazi. Hapo sasa hapo hiyo nyumba sawa, lakini shida yenye nilipatananga nayo ni wadudu walikuwanga wananisumbua.
Wadudu. Wadudu aina gani?
Ndege hizi mandege zinaitangwa maono bundi. Hizo nilikuwanga nalala nazo room moja. Then hiyo nini nyumba yenye nilikuwanga nalala haikuwanga na curtain na pia dirisha haikuwanga nayo. Sasa hizo zilikuwanga zinakuja hapo nyuma yangu hivi zinasimama, zinaanza kulia.
Usiku?
Ilikuwanga usiku, zinaanza kulia huko.
Kwani walikuwa wamefuga hizo nini owls?
Mimi sijaielewa. Juu hapo sasa unaona hiyo nyumba yenye nilikuwanga nalala kulikuwanga na shimo hapo. Zilikuwanga zinatoka kwa shimo then zinakuja kwa bed yangu. Hapo napiga mayowe, narudi kwa bosi yangu kumuita, ananiambia nirudi nilale, ataondoa. Tukakaa wiki nikaanza kusikia niko mgonjwa. Nikaenda nikamuelezea, akaniuliza kama ni fever, nikamwambia hapana si fever. Nikamwambia kama utaweza kuniondolea hizi mandege nitaendelea kuishi, lakini alikataa. Hapo ndipo nilimwambia nirudishe kwa ofisi. Hakunirudisha hiyo day, tulilala hiyo siku. Alafu hiyo siku hazikukuja, saa zilipotea, sikuziona. Then ndo akanirudisha kwa ofisi the following day. Kurudi kwa ofisi nikaamua saa mimi naenda Kenya. Wakaniambia Kenya hakuna pesa, itabidi ufanye kazi ujilipie ndege. Hapo ndipo walinipeleka kwa nyumba ya kwanza. Walinibembeleza kwanza juu kwa ofisi nilikanga wiki moja. Ndo wakanipeleka kwa second house. Hapo nyumba ya pili nilipatananga na shida sana. Kitu ya kwanza vile niliingia, yani hakunanga salamu, si kama Wakenya vile unafikanga Wakenya wanakuuliza mko aje. Hapana. Mi sikukaribishwa. Niliingia tu kazi inaanza.
Mi nikaanza kazi kuosha nyumba, ilikuwanga na 7th floor. Nilianzia juu nikiteremka. I think nilifanya kazi mpaka saa 8 usiku. Nikauliza kama kuna usingizi, akaniambia hapana. Huku hatulalangi, yani tuseme usiku ndo mchana yao. Vile nilikuanga kwa hiyo nyumba, kwanza kuna challenges mingi nilipitia zenye ambazo sikuwa nime expect. Huyo mwanaume wa nyumba alikuwanga ananisumbua sana. Kila saa ananifuata fuata, nikienda jikoni ako nyuma yangu, nikienda bedroom ako nyuma yangu, nikifanya usafi ako kando yangu. Sasa mi najiuliza maswali, mbona huyu mwanaume kila saa anakaa akinifuata fuata? Then nikaamua mimi wacha niende nikaoshe room yangu kiasi nione hata tu kama atakuja. Mi obvious nikiingia room na lock. Hiyo siku siku lock. Juu siku expect kama atakuja juu alikuanga kando kiasi na hakuniona kama nimeenda kwa room. Sasa vile alisikianga kama mlango imefunguliwa ndo alinifuata. Mi nikiosha. After kuosha akaniambia niachane na kuosha, akaanza kunishikashika. Yani nilikuwanga namsukuma tu na mikono yangu ili aweze kuniondokea. Lakini akaniambia hapana. Yani nimpatie chance anipende. Nikamwambia hapana, sisi wa Kenya tumeumbwa tofauti. Baada ya hapo akaenda, after kumwambia Wakenya tunakuanga tofauti na wengine, akarudi. Mi pia nikaenda jikoni, akanifuata tena jikoni. Hapo hapo sasa ndo tulikosania sasa. Akakaa ni kama anataka kunilazimisha sasa ya nguvu. Hapo nikatoroka nikaenda tena kwa room yangu juu mama alikuwanga ameshalala. Watoto pia amelala. Alikuwanga anaamka late. Mi hapo ni kwanza nililia. Nikasema simulizi maswali mingi juu kizungu pia kwake ni ngumu, pia kwangu ni ngumu. Wanaongeanga yani kizungu ile ya broken, hiyo tu ndio tulikuwanga tunatumia. Mi hapo nikajipea time kwanza, nikaenda nikalala. Nikiwa nimelala tena, ndo huyo tena mlango inafunguliwa. Sasa kufungua mlango akanipata kama nimelala. Pata kama nimelala ndo akakuja kwa bedi yangu kando. Kuja kwa bedi yangu kando akaanza kunishikashika matiti. Nikamwambia ni haramu.
Yes.
Nikamwambia ni haramu. Wakenya yani hatukuangi hivyo. Na watu ni tofauti. Hapo hakusikia juu haelewi kizungu. Nikachukua simu nikamwandikia messages. Then nikaita in Arabic nikamuonyesha. Nikamwambia baba haramu, haramu. Hakusikia, sasa nikabidi nitoe mayowe. Kutoa mayowe ukapata hakuna mwenye ananisikia, niko kwa room amefunga lakini hajui kama hii mlango ingine nimefunga.
Amekujifungia uko ndani ya room yako?
Sasa amejifungia kwa room yangu. Mi ikabidi ni escape sasa nitoke kwa hiyo nyumba.
Aya, sasa Miriam, sababu ulikuwa unatoroka kwa nyumba na hauna any documents, haujui mahali unaenda, ilikuwaje?
Yaani niliangalia kando kama kuna mtu mwenye ananiona, nikapata hakuna. Nikapata mzee ameangalia kando pia mimi nikatoroka. Sasa ilibidi nitoroke na mlango wa nyuma juu mzee anione na hakuna vile anaweza pitia hii mlango yenye nimepitia. Ya kwanza imefungwa na hii ingine imefungwa. So mimi nilipitia mlango wa nyuma nikatoroka mbio mbio nikienda. Kutoka mbio mbio hata sikumaliza within 3 minutes ama 5 minutes. Mzee ndo huyo nyuma yangu ananifuata.
Eh.
Alinifuata. Kwanza alinifuata na miguu, kijana pia akaita kijana wake na gari. Wasa wakaanza kunikimbiza na magari. Alikujanga na vest hiyo wakati alikuwa amevaa vest. Na hizi ni nguo zao. Mi pia nilikuanga tu na slippers, nilitokanga kwa nyumba na slippers. Wakanifuata, wakanifuata na gari wakinikimbiza. Chenye kiliniokoa kwanza ni ukuta ya nyumba. Nilikuwa nakimbia hivi na ukuta ya nyumba hivi ili gari isinikanyage. Sasa hamu yake, huyu mzee hamu yake ilikuwanga anikanyage mimi.
Walikuwa wanataka kukukanyaga.
Walikuwa wanataka wanikanyage na gari. Sasa mimi nikaruka hivi, kuruka barabara ya kwanza nilikutananga tu na mtu mmoja na alikuwanga jirani, nilikuwanga nimemuona tu hapo kadhaa kadhaa, masiku kadhaa kadhaa nikienda kutupa takataka. Haya, nikaacha hiyo barabara ya kwanza nikapita ya pili. Ya pili ilikuwanga lami. Hiyo sikuona mtu yoyote kwa njia, nikavuka hiyo ya tatu. Sasa kuvuka ya tatu ndo nilikutananga na makarao. Bado wako nyuma yangu wananikimbiza. Hawakustop. Sasa hao makarao ndo wakanisimamisha na wakasimamisha hao wengine wakasema mi ndo nimetoroka na nimeacha kazi.
Really?
Eh. So hapo ndo wakanishika, wakanibembeleza kwanza, wakaongea na makarao. Alikuwa anaongea Kiarabu, vitu vingine sikusikia. Wakasema Wakenya tunakuanga vichwa ngumu sana tukienda Saudia. Hapo kwanza nililia kitu ya kwanza. Halafu After kuongea akanibembeleza nirudi nao kwa nyumba, nikamwambia mimi siwezi rudi na wao kwa nyumba tena.
Yeah.
Ndo hapo nikaenda na polisi huko kwao. Nikakaa wiki moja. Kukaa wiki moja nilikuwa nalala kwa tiles. Hapo kwa tiles kulikuwanga na baridi, juu mimi sikuwanga na sweta, ilikuwanga tu nimevaa kalongi. Hizo malongi zao zenye zinakaanga tu za maaskari hizo. Hizo ndizo nilikuwanga nimevaa. Baridi ikanichapa. Simu pia wamechukua, sikuwa hata na communication, lakini hapo chakula ilikuwanga, nilikuwanga nakula na kunywa, nalala tu.
Mhm. Na mbona unasema hapo chakula ilikuwa, kwani kule kwingine chakula haikuwa?
Sikuwa nafanya chochote. Chakula haikuwanga, ilikuwanga ngumu. Juu obvious nilikuwanga nakunywa tu chai ya black na mkate toast mbili. Hizo ndizo zilikuwanga chakula yangu. Nilikuwanga naifanya once per day. Hapo kwa cell nilikaanga wiki moja, then ndipo wakaniuliza nini ofisi yangu inaitwaje, nikawaelezea ofisi yangu vile inaitwa, nikawapatia namba, wakapiga kwa ofisi wakanikujia. Kunikujia nikasema sitaki kurudi kwa ofisi mimi. Juu niko na sababu yangu kwa nini sitaki kurudi kwa ofisi. Nikauliza na unataka nani? Unataka kurudi kwa ile nyumba tena? Nikasema hapana, sitaki kurudi kwa hiyo nyumba tena. Unataka kufanya nini? Nikasema acha nikae hapa, kama mnaweza nisaidia nirudi Kenya, mnisaidie. Hapo wakasema hapana, ofisi yenu ndo inafaa ikusaidie urudi kwenu. Okay. Sasa hapo kulikuwanga na sasa niseme kulikuwanga na nini? Kulikuwanga na Mkenya mmoja, niliongeanga na Mkenya mwingine hapo kwa Kiswahili, lakini hata yeye pia alikuwanga kichwa ngumu.
Yeah. Mhm.
Aliniambia hata nyinyi wasichana nyinyi wa huku mnakujanga mnaleta vierere huko.
Mhm.
Sasa ikashindwa vile nitaongea na yeye, nikanyanyamazia. Wakaniomba simu, wakaniambia nifungue simu yangu. Kufungua simu yangu ndo nikawaonyesha namba, wakaniambia kama kuna mtu namjua around, nikamwambia hapana, hakuna mtu mwenye najua, ni boss yangu pekee na then the first boss. Hao ndo watu wenye nilikuwanga nawajua peke yao. Nikaulizwa kama niko na contact zao, nikasema niko tu na contacts moja. Sa the second boss sasa. Mi nikawapatia namba, lakini yenye niliwapatia ilikuwanga ya kijana.
Mm.
Then ndo nikapiga akakuja huko ndani.
Yeah.
Alikujanga akanipick, tukaenda na yeye. Kwanza nilimuulizanga mahali tunaenda.
Mhm.
Akaniambia ananipeleka kwa nyumba zingine huko. Yaani si kwao, ananipeleka kwa kwanza alinidanganya ananipeleka kwa dada yake niende nikaishi na yeye.
Yeah.
Nikamwambia it's okay, tunaweza enda. Juu mimi nilikuwanga najua kenye nataka kwa life yangu.
Mhm.
Kufika huko nikapata ni nyumba ya rendo. Kwanza tulikutananga na mwanaume hapo, nikaona amenipa receipt, nikashindwa hii receipt ni ya nini.
Yeah.
Tukaingia kwa nyumba, kuingia kwa nyumba akaniambia welcome home, nikamwambia thank you, akanionyesha mahali pa kulala, mahali naogea, vitu kama hizo.
Mhm.
Mi nikamwambia asanti. Tena hapo ndo akaanza akaenda nje akaniletea food nikakula, akaniuliza kama niko okay, nikamwambia yes niko okay. Then nikiwa kwa hiyo room aliniambia Miriam, nataka unifanyie favor kitu ya kwanza. Nikamwambia which favor? Akaniambia ulisemanga unataka kurudi kwenu. So mi nataka nikusaidie kama my sister. Yaani akaniambia nataka unioffer, nimpee kama offer. Nikamuuliza what's offer?
Mhm.
Ndo akaniambia nataka alale na mimi. Nikamuuliza what do you mean? Akaniambia I want sex with you. Nikamwambia it's not okay.
Yeah.
Nikamwambia first umepimwa? Akaniambia yeye wanajipimanga kila siku. Nikamwambia hapana, mi siyuko ready.
Mhm.
Kama unataka nilale na wewe itabidi tutumie kinga. By the way, hakuanga anajua what CD ni nini.
Uko serious?
Eh, niko serious. Hakuanga anajua CD ni nini.
Mhm.
Ilibidi nichukue simu yangu ni type na nimuonyeshe in Arabic. Akaenda akanunua ndo akakuja nayo.
Mhm.
Mi ilibidi nimpatie roho safi juu mi ninaumia, nilikuwanga naumia. Nataka anisaidie pia nirudi kwetu.
Mhm. So alikuambia, and I'm sorry to ask this personal question, Miriam, alikuambia ukilala na yeye ndio atakusaidia sasa urudi kwenu.
Eh, aliniambianga nikilala na yeye saa ndo atanisaidia. Na si kulala na yeye mara moja ama mara mbili. Hiyo wiki karibu wiki mzima nilikuwanga nalala na yeye.
Mhm. Na alikuwa anakuja hapo alafu anarudi kwao.
Alikuwanga anarudi tunalala, then anaamka asubuhi anaenda. Asubuhi tena anaamka anakuja anaenda tena. Tulilala 3 days, yani usiku mzima na yeye bila kuenda kwao. Hiyo baada ya 4 days ndo aliendanga akakuja na passport na exit permit. Kupata hiyo exit permit ilikuwanga ni ngumu sana kitu ya kwanza. Juu atarudi kwa bosi ya kwanza ndo atoe hiyo exit permit. Ilibidi aende apigie mama yake. Sawa alicheza chini, akaulizia mama yake mambo na story na exit permit.
Mamake aliniambianga mamake alimleteanga shida kitu ya kwanza. Juu alikuwanga anamuuliza unaulizia nini na msichana ashaenda. Akamwambia ofisi inataka. Juu ndo alikuwanga mtu wa kwanza kunipick pale kwa ofisi.
Na passport yako akatoa wapi?
Passport aliiba kwa mamake. Hiyo nayo ni kitu nilikuwanga sure aliiba, hakupewa. Lakini hii exit permit alisaidiwa kupata. Sasa hapo ndipo tulianza, sijui alinichukulia aje. Akaona huyu msichana anafaa arudi kwao. Mi baada ya kulala na yeye juu sikuwa namnyima, akaona huyu msichana hana shida na mtu. Tukaanza, akaniuliza nini tiketi ya kwenda kwetu, nikamwambia almost 47,000 Kenyan money. Huko ukifanya hesabu ni ngiri mbili za huko, 2000. Akaniambia yeye pesa yenye ako nayo ni thao moja. Nikamuuliza thao moja, eh, akaniambia nitoe thao ingine moja ndo aweze kuongezea na hiyo yenye alikuwanga nayo nilipe. Nikamwambia mimi sina chochote juu sijalipwa.
Yeah.
Eh, sasa ni vile nilimwambia sina chochote akaniuliza sasa unataka tufanye aje? Nikamwambia hakuna kitu kingine tunaweza fanya ila tu nisaidie niende kwetu. Akaniambia ukilala na mimi sasa bila protection ndo nitakulipia ticket.
Akakwambia sasa ni bila protection.
Sasa Sasa bila protection nilale na yeye. Mimi nikabidi nikajitoa nikasema si siku ya kwanza kesho najua naenda kwetu. Mimi nikajitolea roho safi nikampatia. Nikajiuliza sasa huyu mtu anaweza kuwa mgonjwa juu hao watu wanakuanga wagonjwa. Kitu ya kwanza nilikuwanga na uoga kwa roho yangu, niko na watoto, niko na wazazi pia wananihitaji, watoto wangu ni wadogo pia wananihitaji. Nikasema acha nimpatie mimi. Juu agents ninapigia kila mtu ashiki simu yangu. Ilihali nilikuwanga nazungumza na sister yangu mdogo. Huyo pia nikasema hawezi nisaidia, hakuna pesa, hakuna nini. Nikampatia mimi ili aweze kunilipia tickets. Baada ya kumpatia tu kutake long, akalipa ticket through online. Mi vile alinilipia akanionyesha hivi. Kunionyesha pia mi nikaanza kukuwa na kichwa ngumu kidogo. Akaniambia itanipea tena, nilimpatia siku 2 kafu, yani bila protection siku 2. Tukakaa wiki moja, saa ameniacha nini kwa ile nyumba siku 2. Nilikaa hapo siku 2 nikiwa peke yangu. Ndo the following day niamke kwenda airport. Sasa vile nilifika airport ukapata watu wanatuangalia sana. Si makarau, si nini, ni kama wanadhani mimi sijui alikuwanga ananichukulia kama mimi ni nini. Mimi hapo nikaona wanasungumuza, mimi wanapita. Vile watu wanaua wanacheki, wanaangalia kwa vitu, mimi sikuangaliliwa ama nini. Hata bag yangu hakuna mwenye aliguza.
Really?
Nilipita tu, chenye waliangalia ni belt yenye nilikuwanga nayo. Hiyo ndo niliachanga, niliambiwa nitoe niache. Machozi nayo ilinitokanga nikiwa airport, si uongo. Nikafurahia sana. Kwanza hapo kwa airport nilikaa 5 minutes ndo ndege yetu ikafika. Sasa tuliendanga na Ethiopian flight. Hapo ndo ilifikanga sasa. Sasa vile niliona tu tumepanga line tunaingia ndege hivi kurudi. Mimi nikajiona tu nimeingia kwa ndege, nimekalia kiti. Ndege imepaa juu. Sasa hapo nikafurahia sana, nikaambia Mungu asante.